Kamati ya Seneti kuhusu uchumi samawati imependekeza wakulima wa samaki waangaziwe na serikali ipasavyo kufuatia ukame ambao unaathiri taifa. Kamati hiyo iliyo chini ya mwenyekiti wake Seneta wa Embu Alex Mundigi imesema wakulima wa samaki wanaathirika na kukauka kwa mito kutokana na hali kame nchini.
Tunauliza serikali iweze kupatia Blue Economy pesa nyingi ndio kule masinani vijijini. Unajua hapo mbeleni mambo ya samaki ilikuwa inakuliwa huko Mombasa na pia Kisumu. Lakini sasa tumeona ile mboga ya rahisi sana ile mwananchi anaweza kukula ni mambo ya mchele, ni ile ambayo ni irrigation na mambo ya samaki. Kwa hivyo unaenda kwa familia yako unaweza kuweka, unakata kidogo, alafu unaweka nyanya kidogo, unaweza kupata. Na ile kazi kidogo inaweza kufanya mwananchi aweze kuishi vizuri ni samaki, kuwe na vitu kidogo kama visima ama water pan, alafu ipandwe miti, utakuta mwananchi ataweza kubenefit.
Mundigi amesema wakulima wanafaa wapate ufahamu wa kutega maji ambayo yatawafaa nyakati za ukame.
Wao wakiongezewa pesa, tukienda vijijini utakuta hawa ofisa wao watafunza watu kutega maji kutoka kwa manyumba, alafu unakuta itakuwa ni kitu kidogo ama kuweka karatasi. Kwa hivyo sisi kama senators wote wa Kenya tunasupport hii ministry, ingawa ni ministry kidogo, lakini baadaye itaweza kuleta kazi na pia hata serikali itapata pesa nyingi kwa sababu ya ushuru, kwa sababu samaki zile kubwa zitakuwa zinauzwa nchi za ng'ambo.
Mbunge wa Njoro Charity Kathambi amekashifu uchafuzi wa maeneo ya maji kama vile mito na bahari na kusema hali hii imechangia pakubwa tabia nchi ambayo inaathiri maeneo mengi humo nchini.
There is a lot of rising of water levels which has affected some of our constituencies here. It has affected very many families. It is very good for all of us as Kenyans to know climate change is no longer a story. It is a reality. We must all of us take an action in relation with what is happening in our country. And we are seeing what is happening in this country where we are uniting at the caucus. I'm talking about climate change in relation with climate change, the conservation and the pollution. It is the biggest caucus in the National Assembly and the Senate right now. It is because each one of members of parliament, we are affected in one way or the other. When you go to the northern part of Kenya, you have seen the way they have lost a lot of their livestock. When you come to the Rift Valley, you see the issues of the forest destruction, the way it has affected even the cycle of rainfall.
Haya yamejiri wakati taifa linadadisi hali ya uchumi samawati katika hoteli moja eneo la Naivasha.